Yule sio Zuchu. Yule na mama yake wanaitwa kausha damu.
Unasema?
Zuchu na mama yake wanaitwa kausha damu pale WCB, wameikausha mpaka, yani wamewakausha mpaka Diamond kashafulia. Unajua mwanaume akishajua kwamba mwanamke ana mimba, waga anajimaliza mahela manini. Zuchu mimba itoe wapi? Zuchu mimba itoe wapi?
Ana mimba yule.
Nakwambia Diamond anaigiziwa ila toe hela. Zuchu, dalili za mwanamke za kubeba mimba zinajulikana. Kutema mate, angekuwa na posti na mate yenyewe ya kuigiza watu wanayajua. Zuchu hana mimba. Miezi 7, mimba ya miezi 7 sina kwa kubwa. Sasa mimba itoke wapi ya Zuchu? Mwanamke akiwa na mimba ya miezi 7 ataimba. Sauti itatoka. Nani alikuwa anaimba alivyokuwa na mimba ina miezi 7? Uwezo kuimba kwanza unakuwa muda wote una mwanamke akiwa na mimba miezi 7 uso unaonekana kabisa kwamba huyu ana kitu tumboni. Anaharibu hata kama na hilo unaona kabisa uso unaanza kuwa kama bibi bibi. Zuchu kijana kabisa ana mimba kabisa. Zuchu na Khadija Kopa wanaitwa kausha damu, wanamkausha damu ni platinum.
Shida ni nini sasa? Kwa nini pengine walidanganya au labda alikuwa nayo ikatoka labda?
Wala hamna kutoka. Diamond anadanganywa pale, wanamkausha kwamba atoi hela. Na siku ya mwisho nakwambia, kwani daktari sana pangwa.
Pima tu kuona kama nayo.
Siku ya mwisho Zuchu atali mimi nimetoka Diamond, Diamond pole bibi, baby imeisha imeisha. Kwa kuwa Diamond sana watoto, kwa hiyo ana ule huru kauruka. Zuchu kashajipangia miaka. Bwana mimi nitakuja kuzaa kabisa nikiwa siko WCB. Hivi unajua Zuchu ampendi Diamond?
Ah bwana.
Mimi ndio nakwambia anatafuta hela pale. Hey, hawezi kuzaa na Diamond.
Mamake kampambania sana.
Nakwambia wanatafuta pesa, ndugu mwandishi wa habari, hata wewe ukijua kwamba kuna sehemu kuna hela na wewe utajifanya kwamba huyu kilema na mpendo muoi mlemavu, kumbe unatafuta hela. Mfano wewe hapo kuna mwanamke ni kilemavu, yani Simba nyanyapai ni mbaya, alafu babake ni bilionia na anakaribia kufa. So unajifanya unampenda. Sasa kwa hiyo Diamond anachunwa na mpaka leo WCB sio imebadilishwa. Zuchu kaichuna.
Kwani Zuchu ana hela za kwake mwenyewe?
Diamond ni trilionia, bilionia. Kwa hiyo Diamond Zuchu anapiga mahesabu, nikimchuna huyu hata zaidi ya milioni bilioni 10 huyu namwacha. Naenda kuimba afu nazaa na mtu nimtaka mimi.
Mbona Zuchu ashai kutangaza kwamba anataka achane na WCB?
Alikuwa anamtingisha. Alikuwa anamtingisha. Diamond naye katingishika. Kwa hiyo na maana pale nawaambieni wa Tanzania, Zuchu hana mimba. Mimba ya miezi 7 inajulikana na uso wa mwanamke mwenye mimba ya miezi 7 watu wanaujua. Wanawake wote mnaoniona hapa, hebu naomba kabisa muangalie Zuchu uso wake. Mwanamke akiwa na mimba miezi 7, uso unaonekana wa kuchoka kabisa hata kama ana maisha mazuri.
Sasa unaona kanenepa kapendeza sana.
Sasa mtu mwenye mimba mimi anenepe. Hivi unajua kiumbe kikiwa tumboni, ndugu mwandishi wa habari? Kiumbe kikiwa tumboni unakijua? Japo sisi wanaume hatubebi. Wewe ushawahi kuishi na mke? Mwanamke akiwa na mimba miezi 7 unamjua anavyobadilika hata kama unamlisha vizuri.
Anatema mate nini?
Anazofika kabisa mpaka unaweza ukajua anakufa. Mdomo unapinda unakaa hivi mimacho. Zuchu kabisa baada anakaa ukumbini naimba, yule anaweka masponji.
Shetani.
Kweli?
Kwa hivi Diamond pale anampenda Zuchu kweli au naye Diamond pia ana mambo yake pengine?
Diamond pale anaangalia kipaji pia na pia kashampenda kwa kuwa Zuchu ana nyota. Mtu yote akiimba na Zuchu unatoboa. Tukimwangalia kama huyo Legeza Kamba. Kwa hiyo Diamond kashajua kabisa huyu ananipa nyota. Kwa hiyo Diamond yeye ndo kafa kauza, ila Zuchu yeye anatafuta hankala na mwisho wake tu atakuja kumpata. Zuchu akishamiliki bilioni 20, Diamond anampiga chini.
Sasa pengine watu wanatakiwa wapate mfano kupitia kwa Gigy Money. Gigy Money tumeona juzi kati hapa amefunga ndoa, lakini sasa hivi tunaona anatema sana mate. Pengine kwake inawezekana ngoma imeitika ni?
Mimi nataka nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui, ndugu mwandishi wa habari. Gigy Money mimi nimekaa naye kwenye mahusiano karibia miaka 3.
Unasema?
Mimi ndio nikabidi nimuoe Gigy Money.
Wewe hapo.
Mimi nilikuwa inabidi nimuoe Gigy Money. Shahidi ni JM. JM mwenye hoteli pale ndio tunakutana na Gigy Money.
Ilikuwaje sasa?
Nilienda na Gigy Money Taifa, akaona watu wananikumbatia, waandishi wa habari, wadada, akasema mimi sikuwezi utaniumiza, na mimi nikasema sikuwezi sikaumiza. Gigy Money mimi nilikuwa inabidi tuoane mwaka jana.
Ah, shetani wewe unadanganya.
Nisikilize vizuri. Gigy Money yule alikuwa ni mwanamke wangu. Nilikuwa namgharamia, tunakutana Engo pale, nampangulia yale makuku, nampelekea mpaka kwake, mtoto ananiita baba.
Alikuwa anakuagiza au anafanya?
Anakuja na gari lake, tunakutana, yes anaitwa mama makuku. Mimi nimekaa naye karibia alivyokufa Marehemu Dida. Mimi niingia kwenye mahusiano na Gigy Money. Na alikuwa ananiambia kaka utanioa, nikamwambia mimi nitakuoa. Lakini tumeogopana ustaa wote.
Gigy anasema mimi siwezi kuolewa na star, naambia marafiki zake. Na mimi nikawa nasema hivi, Gigy Money namuogopa huyu, nikimuoa nitaishi naye. Sasa Gigy Money kaenda kuvamia katoto kadogo katomboi, nasikia yeye ndo akakatolea mahali ili aniumize mimi Gigy Money. Na mimi hapa kati niliumwa, nilivyoumwa nikaenda Kinyerezi. Sasa na mimi na huruka ya kuoa, na mimi nataka nimuoe mwanamke maskini ambao tunaendana. Mimi nimempata mwanamke Kinyerezi anaitwa Adija. Na mimi nataka nimuoe. Sasa Adija kwa kuwa naye ana paparuka paparuka kanikataa, akasema kwamba ananiangalia. Kwa hiyo mimi natoa siri yangu hii nataka nimwambieni mume anayeishi na Gigy Money ajue anaishi na mwanaume na mwanamke ambao kuna mwanaume anampenda.
Na mwanamke. Ulimpenda.
Gigy Money.
Au sasa hivi unampenda kwani?
Gigy Money nani, nakwambia ukweli. Gigy Money nampenda kwa kuwa ukikaa na Gigy Money unapata bahati za hela. Watu wasimuone Gigy Money sio kwenye mitandao anajifanya hiyo ni kazi. Gigy Money ni mpole. Gigy Money anakata viuno. Gigy Money anajua mambo ya kitandani.
Umejulia wapi bana?
Mimi huyu Gigy Money alikuwa mtu wangu. Nenda ukamhoji JM pale. JM sio hapajua pale. Nenda ukakutana na wale wanaopiga jimu. Wote wanamjua Gigy Money kwamba mimi Baba Rabiat nilikuwa natembea naye. Nilitoka hapa na Gigy Money tukaenda Tunduru Mkwela kwa mzee Chande Dominic ambao kuna Rabiat. Kampa vigari vya kutembelea. Gigy Money mimi nakwambia alikuwa sio demu mpaka kijijini kwetu Bukoba akafika Gigy Money. Kweli mimi mwenyewe sasa hivi nataka nioe ili Gigy Money anitoke kichwani. Ndio ngatoka hapa nikakutana na mwanamke anaitwa Adija. Huyo Adija ni mzuri naye alhamdulillah. Huyo Adija naye, Adija naye ni kisu.
Umepata kisu zaidi ya mama nini?
Tatizo tofauti ya Adija na Gigy Money ni vitu viwili tofauti. Adija ni mzuri, anajistiri, alafu ana hela.
Adija.
Ana hela.
Adija anajistiri na pia ni mzuri, si ndio?
Adija ni mzuri, anaumba, afu ni mdogo, ana hela. Yaani yeye ni Adija ni wa kawaida.
Shida yake ana
Kwa kuwa mimi Gigy Money alikuwa nimeweka kingasti. Baada ya unajua Gigy Money alivyoniacha niliumwa, nikaenda Kinyerezi kule. Kama mnakumbuka, nilikuwa naumwa mapenzi.
kwa mapenzi.
Sasa na mimi nikampata Adija nimuoe haraka haraka ili nimuumize.
Umuumize.
Kwa kuwa Adija si mzuri. Na kama mliona kwenye akaunti yangu ya Instagram nimempost sana Adija ili nimuumize nani? Gigy Money. Nimeenda mpaka BSS nimemtaja nataka kumuoa Adija ili Gigy Money afanyeje aumie. Akanitumia kwenye nani yangu, kwenye simu yangu. Ukimuoa Adija tuone kama utaishi naye. Gigy Money huyo. Sasa yeye kachukua kabwana kadogo eti wameoana ili mimi niumie.
Sasa hivi ana mimba.
Ndiyo Gigy Money ana mimba, siumii. Na mimi ndugu ya mwandishi wa habari, mapenzi yanauma. Sitaki kuingia kwenye mahusiano na superstar. Wallahi wa billahi.
Umetendwa.
Sitarudia. Ndugu mwandishi wa habari, mtu yoyote anayoniona kwenye chombo vya habari, kama wewe ni superstar au sio star, usije ukaingia kwenye mahusiano na star. Mastar wanaumiza. Mastar wanaumiza kabisa, sio watu wazuri.
Sasa unamshauri nini Pamela aliyekuwa anampenda Ally Kamwe?
Haki ya Mungu. Mimi nasema kwamba Pamela agangane kwa Ally Kamwe, kwa kuwa Ally Kamwe katulia.
Sasa Ally Kamwe si superstar.
Ally Kamwe ni mwanamume anaojielewa, kwa kuwa mainsamu wote wa duniani, Ally Kamwe ni handsome wa kwanza duniani, wa pili ni yule aliyoigiza Titanic. Hata ukimwangalia Ally Kamwe ana meno ya dhahabu. Mwanaume aliyokata anaenda gym, sio ngono jile. Ally Kamwe sasa hivi ana miaka miwili hajawahi kutembea na mwanamke. Anajielewa, anajistiri, anamuogopa Mungu yule.
Ally Kamwe sasa hivi anagombania sana kama akina Asima wanamgombania Ally Kamwe sasa.
Mimi nataka nimpe taarifa Asima. Asima akajichanganya. Hivi anamjua Pamela vizuri? Kama Pamela kavunja ndoa ya Ally Kamwe hii ya Athmini, ye ni nani mbuzi yule? Kenge mmoja tu Asima, kenge mmoja, kuku mmoja tena achane na Ally Kamwe nusu.
Yako yule lakini.
Nakwambia hata kama wewe tu. Pamela mimi ni mdogo wangu na Pamela anajistiri, mwanamke ambao bikra hajawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote. Pamela anamsubiri huyu, anatumia ndumba Asma, anatumia ndumba Asma. Kweli ndugu mwandishi wa habari, nampeni taarifa.
Sina ndumba.
Asma, popote ulipo, achana na Ally Kamwe. Ally Kamwe na mwanamke wake ambao ndo Pamela. Umejichanganya Asma. Pamela atakuua, yani wewe unaenda shimoni kabisa, unaenda kuzikwa.
Acha.
Pamela anampenda Ally Kamwe kuliko hata baba yake. Mimi nakwambieni Asima, achana na Ally Kamwe, yule ni handsome wa kwanza duniani na Pamela ni mwanamke mzuri wa kwanza duniani. Nimemaliza Baba Rabiat na kushukuru kubwa kuliko.